Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha ametembelea shamba la mifugo la serikali Mabuki ambapo ndani yake kipo chuo cha mifugo. Mkuu huyo wa wilaya amefika shambani hapo mara baada ya kupata taarifa kuwa kuna vitendo vya wizi wa ng'ombe kukithiri katika chuo hicho na kutoa maagizo kwa mkuu wa upelelezi wilaya kuwahoji wanafunzi 60 waliopo chuoni hapo. Kwa upande wake, meneja wa shamba hilo la mifugo kampasi ya Mabuki Jacobo Pokap amekiri kutokea kwa vitendo hivyo vya wizi na hapa anaeleza. Naye katibu tawala wa wilaya Misungwi Abdi Makange amewataka watumishi kuacha kuhujumu miradi ya serikali na kueleza kuwa hawatomvumilia mtumishi yeyote wilayani hapo ambaye si mwadilifu.
Ni wa muda mrefu na inaonekana, inawezekana kabisa, tunaamini kwamba ni jambo ambalo tayari alishalizoea. Kwa hiyo unavyosema kwamba maana yake nini, kwamba maana yake ni kwamba ni kweli wizi umetokea, lakini wanaongozwa na mwenyeji. Lakini kingine ambacho bado tunakifuatilia, wanafunzi hawa wapo 60, na kama alivyokuwa anaeleza manager, kila mwanafunzi ananufaika na ng'ombe 10 kulingana na miongozo ya serikali. Hao ng'ombe 10 ana uwezo, ameshafundishwa namna ya kuwanunua, namna ya kuwanenepesha na namna ya kutafuta soko. Sasa kisha wauza, faida ile inayopatikana hiyo ni faida yake, na mzunguko huu unaenda mara tatu. Kwa maana yake mpaka wanafunzi wa graduate mara tatu kwa muda wa miezi mitatu ni almost mwaka. Kwa maana yake kila mmoja ananufaika na ng'ombe katika mzunguko huo, ng'ombe 30. Hapa katika intake hii wapo ng'ombe 600 kwa wanafunzi 60. Sasa wanafunzi hawa pia ni katika mafunzo wanayopewa, wanafanyiana zamu kwenda kuwachunga hao ng'ombe. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu ng'ombe hawa wameibiwa mchana. Kwa hiyo hatujapata uthibitisho wa kutosha, lakini maelekezo ambayo tumetoa pia nimetoa ni pamoja na kuwahoji wanafunzi wote hao 60. Sababu wao ndio wanachunga na wanafanyiana zamu, wanapeana kwa mtindo huo. Hatuna hakika sana. Sasa naamini polisi watatusaidia na tumeelekeza wawahoji kabisa vya kutosha wote 60 kama walivyo. Lazima tutapata aidha tofauti na huyu mtumishi ambaye yupo hapa, au pia inawezekana pia wanafunzi hao nao wanahusika namna moja ama nyingine. Kwa hayo ndio nafikiri maana yake kwamba ni nini? Maana yake ni hiyo. Ulinzi upo, lakini katika ulinzi mwizi naye anakula timing na mlinzi yupo wapi wakati huu, anapatikanaje mchana, usiku anapatikanaje? Sasa kama mwenyeji yupo, maana yake anaweza kuwalidi kwamba yupo wapi sasa hivi, tufanye nini sasa hivi. Tumeshakamata wezi watatu. Huyo mtumishi mmoja na huyo kijana ambaye umemuona kwenye gari, huyo alienda kuonyesha ambapo, kwa sababu akiiba zile ng'ombe ili kutofautisha na ng'ombe za, ili kufananisha na ng'ombe za mtaani, wanatoa heleni. Sasa akishatoa heleni, maana yake mnunuzi yeyote anaweza kanunua. Walishafanya hilo, huyu alienda kuonyesha hizo heleni walizifukia wapi baada ya kuiba na kuwatoa hizo heleni. Kinachofanyika sasa ni upelelezi mkali unaendelea. Yupo ambaye kinara anayezinunua hizi ng'ombe ambaye anafuatiliwa na naamini atakamatwa, haitapita siku mbili. Asipokamatwa leo, lakini mpaka kesho upelelezi unapoendelea atakuwa ameshakamatwa.
Tukawa na taarifa kwamba kuna ng'ombe wako sehemu wanauza misasi. Na baadaye tulipoendelea kufanya uchunguzi na uliza vijana, mmehesabu ng'ombe? Akasema tumehesabu, lakini kuna upungufu wa ng'ombe. Kwa hiyo kwa zile taarifa na ile taarifa ambayo ilikuwa Misasi ikahusiana tukio kwamba wale ng'ombe watakuwa ni hao hao wa mradi huu wa vituo atamizi. Na ndio mmeona kwenye gari kuna mtuhumiwa ambaye alikamatwa na jeshi letu la polisi imeweza kumhoji na kuna maelezo ambayo ameyapata na amekiri kwamba alihusika katika kuchukua kuwaiba hao ng'ombe, kwa sababu ni wizi. Hata kama walikuwa shambani, wanapokuwa kule shambani huwa ng'ombe kidogo unapowachunga anaweza kujitenga. Sasa unapojitenga na mwingine muovu, anapata ile fursa ya kuweza kufanya uhalifu wake, na ndivyo uhalifu huo aliofanya huyo mhusika.
Niwatake watumishi wote kabisa kabisa, hatutomvumilia mtumishi yoyote mwenye dhamira ya kutaka kuhujumu miradi yoyote ya maendeleo. Mtaona hapa kwa miaka 3 Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta ng'ombe takribani 950. Ni wengi sana. Na hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ya 40. Mkienda kuangalia kurasa ya 48, 49, mtaona pale serikali ilivyoahidi na namna ambavyo inatekeleza ilani yake kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na rasilimali zilizopo katika nchi hii, lakini pia katika sekta nzima ya kilimo. Kwa hiyo kama kuna mwananchi yoyote ambaye anapanga kutumia Anapanga njama kwa kushirikiana na mtumishi yoyote katika eneo hili aache mara moja, kwa sababu kwanza hatofanikiwa. Intelijensia iliyopo hapa iliyopangwa ni kubwa sana kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuhujumu na akabaki salama. Nataka niwaambie hilo. Kama kuna ambaye alikuwa na wazo la kufikiria kuja kuiba, aache mara moja, kwa sababu hatafanikiwa. Tunataka hawa tuliowakamata leo tutoe mfano. Hawa waliokamatwa leo watakuwa mfano, na ninaamini kupitia hawa wote watajifunza.